Kwa majina anaitwa Nelvin Sarabaga Ndugu, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya hii ya Bukombe, lakini miongoni mwa vijana wa wilaya hii ya Bukombe. Mimi leo nimewiwa kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na jimbo letu la Bukombe, hususan kwenye eneo la Mheshimiwa mbunge Daktari Doto Mashaka Biteko. Hakika sisi kama umoja wa vijana tunaenda kujipongeza na tunaenda kumpongeza yeye pia Mheshimiwa mbunge Dr. Biteko kwa namna ambavyo anafanya kazi kubwa na nzuri kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Wote ni mashuhuda, wakati anaingia kipindi cha kwanza 2015 wilaya ya Bukombe ilikuwa upinzani ikimilikiwa na Profesa Kaigi, lakini kwa miaka ile mitano hakuna alichokifanya. Ameingia Biteko, kazi imeonekana ni kubwa sana. Wakati anakabidhiwa, nakumbuka wakati anakabidhiwa kijiti kipindi hicho tulikuwa na vijiji 7 tu ndio vilikuwa na umeme kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Lakini leo nazungumza ni kwa kifua mbele kabisa kama kijana wa Chama cha Mapinduzi, kama kijana wa Bukombe. Leo nazungumza kwamba wilaya ya Bukombe vijiji 64 vyote vya wilaya ya Bukombe vimefikiwa na huduma ya umeme. Hasa ukiona hivyo ujue ametengeneza ajira kubwa kwa vijana, ajira kubwa kwa kina mama, ajira kubwa kwa kina baba ujasiriamali, kwa maana kwamba umeme ni ajira pia. Maana umeme utauza maji kama barafu, utauza juisi, utauza nini. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia kuwa na mbunge mwema mwenye upendo na mwenye kuitumikia nafasi yake kikamilifu. Niende kuwaomba vijana tuende kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge Daktari Biteko, tuende kumsemea yale mazuri tunayoyafanya jimboni. Lakini pale ambapo kama vijana pale ambapo kama vijana inapaswa tupambane kuendelea kujitafutia riziki, kwa maana amefungua njia na mwelekeo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza sana mbunge kwa kweli kwa kazi kubwa na nzuri. Lakini sio yeye tu mheshimiwa mbunge, maana najua anafanya kazi na baraza la madiwani. Maana kuona kazi kubwa zinafanyika hivi, basi hata madiwani nao wanamuunga mkono mheshimiwa mbunge. Kwa kweli katika sekta ya afya tumeona makubwa. Leo tunapozungumza na nyinyi, tuna vituo vya afya kila tarafa ambavyo vipo kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Bukombe. Mimi kama kijana najivunia huduma ambazo zinatolewa kwenye hospitali zetu. Hakika zimekuwa ni huduma nzuri na njema. Hivyo ujio wa Dr. Biteko sisi kwetu ni neema, niseme ni neema kama vijana. Maana mwanzo nakumbuka wananchi wengi walitamani kwenda kutibiwa kwenye hospitali za watu binafsi. Lakini leo hospitali za serikali imekuwa ni kimbilio, kwa sababu kwanza miundombinu imeboreshwa, kwa maana madawa, lakini pia majengo yamekarabatiwa vizuri, ni ya kisasa, vifaa tiba vipo vya kutosha. Sasa kwa hivyo imewavutia wananchi wengi kwa ajili ya kwenda kupata huduma katika hospitali zetu za serikali. Kwa hivyo tuende kumpongeza Biteko kwa namna ambavyo amekuwa ni kimbilio na msaada kwa wananchi wake wa Bukombe. Sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, azidi kumtunza, lakini pia azidi aendelee kumpa moyo huo huo wema wa kutumikia wana Bukombe katika uadilifu wa hali ya juu sana.